Haleluya.
Hallelujah.
Wewe waja kwa wandugu waombe, maana shida imekupata.
You want brethren to pray because a problem has come unto you.
Lakini wakati ulipokuwa pamoja nao kabla shida haijaja, ulikuwa na matendo gani?
But at a time you're together with them before the problem, which works did you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo anaokolewa, hata watu wana mzigo na kulia machozi wakimwonyesha mhubiri kanzu na majoho aliyoyashona wakati alipokuwa pamoja nao.
This one is saved. In fact, people are burdened and crying down, showing the preacher the cords and the garment she was making at a time she was together with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida imekuja, watu wanaangalia alipokuwa pamoja nasi
A problem has come. People are looking when you are together with them.
alikuwa na misemo gani?
How were you talking with people?
Alikuwa na matendo gani?
Which works were you having?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio watu watakuwa na deni la kuomba.
That's when people will be indebted that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati alipokuwa pamoja nao, wakati mzima, wala wanywa, huna dhiki yoyote, unafanya nini?
At a time she was together with them. At a time you are sober. You are eating and drinking. You don't have any tribulation with you. What are you doing?
Je, unafanya ya Mungu?
Are you doing the godly stuff?
Je, unapenda watu?
Are you loving people?
Njia zako je ziko sawa na Mungu?
Your ways, are they directed according to God?
Wakati mzima.
At a time you're all.
Sio shida imekuja ndio sasa waja kwa Mungu, sasa ndio wakumbuka Mungu.
Not problems coming, then you come to God. You are remembering God at that point.
Mungu naye unamwendea, maana shida imekuja, anaangalia kabla shida haijaja ulikuwa na kazi gani?
You are going to God because a problem has come until he looked first. Which work did you have before the problem?
Haleluya.
Hallelujah.
Wamwendea Mungu akuokoe na shida yako, yeye anafungua faili kabla shida hazijaja.
You are going to God to save you from a problem. He's opening the file and paging the file.
Ulikuwa unafanya nini jana na juzi na juzi hili?
Before problems, what were you doing? Yesterday and the other days.
Ndio utaona tunaomba hakufanyiki kitu,
That's why you see we pray, nothing happens.
maana Mungu mwenyewe ana faili yake anaangalia.
Because God himself has his own file.
Sisi hatuna faili yako, mimi sina faili yako, ina Mungu faili yako, si mimi.
We don't have your file. I don't have your file too. God himself has your file, not me.
Haleluya.
Hallelujah.
Rimba hana faili yako vijana,
Rimba has no file for you.
kila mmoja faili yako ina Bwana Yesu.
Everybody, your file belongs to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ile faili yako ndio ufunguliwa ile sasa.
Now your file is normally paged up.
Leo wataka cheo kikubwa, wakati cheo ni kidogo, yale mapato machache ulikuwa ukifanya nini?
You want a promotion today, a very high promotion. At a time you had the little you had.
Ulikuwa ukimkumbuka Mungu kwa ile 500 angaa zaka na shukurani?
Did you used to remember God with the little you had? With the 500 at least tithe and thanksgiving.
Oh, hakuwa mwaminifu kwa hichi kichache.
Fine, he was not faithful with the little he had here.
Haleluya. Na choo kinasema aliye mwaminifu kwa kidogo atapewa kuwa mwaminifu kwa vingi pia.
Hallelujah. And the Bible says, one who is faithful in the little shall be given to be faithful in the most.
Oh, unataka madaraka?
Now you want a promotion.
Uombewe madaraka.
A promotion to be paid for you.
Mungu anafungua faili.
God will open the file here.
Mhubiri yeye hajui.
The preacher doesn't know about you.
Yeye ataomba tu.
He'll just pray.
Mungu wa mwanzilishi, wewe ni wa huruma.
God of the founder, you are full of mercy.
Ndugu huyu sawa, lakini yeye anafungua faili.
This brother, it's okay. But himself will open the file.
Wakati alipokuwa pamoja nao
At a time she was together with them.
wakamuonyesha Petro matendo yake.
They showed Peter all the works.
Ndio muwe humu watu wenye mwenendo na matendo na
That's why be here with the conduct and the deeds that are proper to please him, God.
ya kupendeza Mungu. Na Mungu utamuona wapi?
And where will you see God?
Hawa watu hawa.
These people around here.
Ukiwa na amani na hawa watu, una amani na Mungu.
If you have peace with these people, you have peace with God.
Maana hakuna aliyemuona Mungu hata siku moja.
Because there's no one who saw God any given day.
Tukipendana, Mungu anakaa pamoja nasi.
When we love one another, that way God dwells in our midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.